Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu wapenzi watazamaji ndani ya nchi yetu ya Tanzania na wale ambao wanatoka nje ya mipaka ya Tanzania kule Kongo, Burundi, Rwanda, Kenya pamoja na Uganda, na hata wale ambao tayari mko South Africa pamoja na nchi za Ulaya, Marekani, Canada pamoja na Uingereza, Ufaransa, kule Australia, ambao mnaendelea kufuatilia chaneli yetu hii ya Dr. Harun Sha'rawi Al-Azhari. Leo hii tutazungumzia juu ya diplomasia ya Afrika na hasa kuhusu machafuko ambayo yanaendelea katika nchi jirani, nchi ya demokrasia ya Kongo. Lakini kabla hatujaangalia madhara yanayotokana na vita hivyo na nini cha kuepuka madhara hayo au ni njia zipi ambazo tunaweza tukazitumia kwa ajili ya kuondoa au kukwamisha madhara hayo ambayo yameendelea kutokea, ambayo yanatokana na vita vinavyoendelea katika nchi ya Kongo, vita ambavyo ni matokeo ya uvamizi wa M23. M23 ambao ni waasi wanaopewa msaada na nchi kutoka katika serikali ya Rwanda. Kwanza kabisa ni kuombe usubscribe channel yetu, bonyeza alama ya subscribe, lakini pia bonyeza alama ya like, lakini pia usisahau kucomment pamoja na kushare na wengine, ili uwe wa kwanza kabisa mara tu zitakapowekwa habari zetu, zitakapowekwa nakala zetu, uweze kupata undani na taaluma na maarifa yale ambayo yanayohusu jamii yetu kuhusu masuala mazima ya kidiplomasia. Ndugu zangu, tumepata kushuhudilia kwa muda wa miaka mingi sana. Nafikiri wengine tulikuwa bado hatujazaliwa toka enzi za Patrice Lumumba, lakini pia zikaja enzi za Mobutu Sese Seko mwana wa Zabanga, lakini pia zikaja zama za Joseph Kabila baba, lakini pia zikaja zama za Joseph Kabila ambaye ni mtoto wa Jose Kabila mwenyewe, Desire Kabila. Lakini pia na sasa tunazungumzia zama za rais mpya wa demokrasia ya Kongo, Felix Tshisekedi. Katika zama zote na katika miula yote hiyo imepata kushuhudiliwa machafuko ya aina mbalimbali, vita vya aina mbalimbali ambavyo vinahusishwa na ukabila, lakini pia vinahusishwa na umajimbo, lakini pia vinahusishwa na maeneo. Wako ambao wanaodai kwamba chanzo cha vita hivyo au mwendelezo wa vita hivyo ni tangu tu ni kutokana na damu ya aliyekuwa waziri mkuu wa nchi hiyo Patrice Lumumba, tangu akinzane na utawala wa mabeberu, utawala wa manyang'au, utawala wa wale ambao kazi yao ni kunyonya, ambao ulikuwa ni utawala wa Mbelgiji. Lakini pia wako wanaohusisha kwamba vita hivi vinavyoendelea katika nchi ya Kongo vinatokana na ukinzani wa makabila na hasa kutokana na kabila la wale wanaoitwa Banyamulenge ambao ni pandikizi kutoka katika nchi za Rwanda, ambao wako katika nchi ya Kongo, na hawa waliwekwa makusudi ili baadaye iwe itumike kama kigezo cha kuingia katika nchi ya Kongo kwa niaba ya kuposa, kwa niaba ya kupora rasilimali ambao zilizoko Kongo. Lakini pia tumepata kushuhudilia kwamba katika utawala wa Joseph Kabila, kwanza Desire Kabila ambaye ni Kabila baba, yeye ambaye alitengeneza mikataba na hawa Banyamulenge na kuwaingiza katika mamlaka baadhi kutokana na msaada mkubwa waliompa kwa ajili ya kwenda kumtoa aliyekuwa rais wa nchi hiyo Mobutu Sese Seko mwana wa Zabanga. Lakini mwisho wa siku baada ya kuwaweka akaja ikaonekana kwamba tayari wanaweza kumpinduka, na kwa nini awape mamlaka hayo? Ikabidi aingie mkataba wa mabilioni ya fedha kwa ajili ya kuwalipa, na pale ambapo alipoanza kukwamisha namna ya kuwalipa ndipo ambapo alipojitengenezea kifo. Lakini pia alipokuja mtawala mdogo mwenye umri wa miaka, kipindi kile nafikiri alikuwa na umri wa miaka kama si 33, alikuwa na miaka 23, ambaye ni Joseph Kabila mdogo. Yeye baada ya kuchukua nchi hiyo aliamua kuwashirikisha katika nyadhifa mbalimbali za kiserikali na uongozi ili kuweza kutuliza hali ya ghasia. Na kweli tulishuhudia katika kipindi hicho Kongo ilikuwa imetulia, kwa maana wale ambao waliokuwa wanaanzisha vurugu vuguvugu za migogoro Mashambulizi ya hapa na pale ya uasi, wote walitulia. Lakini tu mara baada ya kuondoka akaingia Felix Tshisekedi. Felix Tshisekedi akaingia na mpango maalum kwa ajili ya kuwaondoa wale wote ambao ni pandikizi katika serikali ya Kongo, na hapa ndipo yalipoonekana madhara makubwa, yalipoonekana kwamba kuna mbinyo mkubwa ambao hawa ambao wanajiita M23 kwamba wanaonekana ni watu ambao wanabaguliwa, wanaonekana ni watu ambao hawana nyadhifa, wanaondolewa katika nyadhifa walizokuwa nazo. Ndipo walipoenda kutengeneza jambo lingine la vurugu ambazo tunazoziona sasa, na hatimaye kuvamia katika mji wa Goma na kuuteka mji wa Goma, mji ambao mpaka leo hivi tunapozungumza kuna sintofahamu kubwa sana. Baadhi ya wanajeshi wanaolinda amani kupitia Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa ambao ni Watanzania, tumepoteza askari wawili, lakini pia South Africa na wenyewe wamepoteza askari 13, lakini za ndani kabisa wanaeleza kwamba askari wa South Africa waliopoteza maisha katika nchi ya demokrasia ya Kongo ni jumla ya askari 17. Lakini tumepata kushuhudilia katika taarifa mbalimbali yako ambayo yanayoendelea sasa hivi, ikiwemo ni namna ya kusitisha mapigano ili kupisha haki za kibinadamu na misaada ya kibinadamu iweze kuingia katika nchi ya Kongo. Lakini propaganda ambazo zinazotumiwa ni kuonyesha kwamba tunasitisha mapigano, lakini sio kweli kwamba tunasitisha mapigano. Ni baada ya kuzidiwa, baada ya kuingia jeshi ambalo linazungumzwa, jeshi la Umoja wa SADC likiongozwa na South Africa, lakini pia likiongozwa na jeshi la WTZ pamoja na jeshi la FRDC pamoja na jeshi la Wazalendo, jeshi ambalo limekubali kujiunga na kushirikiana na serikali kwa ajili ya kwenda kuwaondoa waasi katika nchi hiyo ya Kongo na hasa katika maeneo ya Goma. Lakini wakati hayo yanafanyika, tayari kuna kikosi maalumu cha jeshi la Wazalendo ambalo limepitia katika maeneo ya Gisenyi ambao ni mpaka Kongo na Rwanda, ambao wanataka kuingia kule kwa ajili ya kwenda kuanzisha mapambano katika nchi ya Rwanda. Hivyo kuna tamko maalum ambalo limetoka kwa rais wa Rwanda ambao ni Paul Kagame, ambaye anahusishwa moja kwa moja na kutoa misaada katika kulisaidia hili kundi la kigaidi la M23 ambao wanaendesha mapambano katika nchi ya Kongo, ambapo mpaka sasa inakadiriwa jumla ya mauaji wa watu takriban 900 wamekwisha uawa kupitia kundi hili. Kwa hiyo hawa wapo katika nchi ya Kongo, katika mji wa Goma, lakini pia jeshi la Wazalendo ambao lenyewe halikusubiria amri yoyote kutoka kwa serikali wala amri yoyote kutoka kwa Tshisekedi, wamevamia katika nchi na maeneo baadhi ya Rwanda. Lakini kwa nini haya madhara yanatokea? Kwa nini vurugu zimekuwa za mara kwa mara? Bila shaka ni juu ya neema ambazo zilizopo katika nchi ya Kongo, juu ya neema ya madini ambayo iliyopo katika nchi ya Kongo, jambo ambalo wazungu wameifanya nchi hii kuwa kama ni shamba la bibi, kiasi kwamba wanatumia kutuchonganisha wenyewe kwa wenyewe wa Afrika kwa misingi ya ukabila, wanatumia kutuchonganisha wenyewe kwa wenyewe wa Afrika kwa misingi ya nyadhifa, kwa misingi ya unyonyaji, kwa misingi ya uongozi, ili tuweze kupigana wenyewe kwa wenyewe kwa maslahi yao. Utaona kwamba kabla ya kuingia hili vuguvugu rasmi, zipo za ndani za nyeti kabisa ambazo zinazungumzwa kwamba miongoni mwa watu waliokuwa wakituhumiwa wakihusishwa na ulinzi wa amani ni wanajeshi kutoka Liberia ambao walikuwa wakilinda amani, lakini mwisho wa siku hao ndio wamekuwa wa kwanza wanajeshi zaidi ya 200 kusalimu amri kwa waasi. Nini kilichokuwa kinafanyika au nini kilichokuwa nyuma ya mgongo? Kilichokuwa nyuma ya mgongo ni kwamba hawa ambao ni walinzi wa amani waliokuwa wakiaminiwa, wakati walipokuwa wakija na zile konvoo zao za kijeshi, maana yake mle walikuwa wakipakia waasi ambao walikuwa wanakwenda na kukaa katika makambi yao. Halafu mwisho wa siku ikaonekana kwamba tayari wamekwisha vamia kwa mara moja, halafu baadaye inaonekana kwamba tayari wamekwisha uteka ule mji. Hiki ndicho ambacho kilichokuwa kinafanyika, na mwisho wa siku wanajeshi wale wakaonekana kwamba wamesalimu amri. Lakini inasadikika kwamba silaha walizonazo hawa waasi ilikuwa ni silaha mpya na magari mapya kabisa ambayo yalikuwa yanaonekana kabisa kwamba ni kuna sehemu wanategemea kutoa misaada hiyo. Lakini pia walionekana wanajeshi wa Rwanda ambao waliokuwa wanaingia katika maeneo ya Kongo kwa kisingizio ya kwenda kuwatetea Wanyamlenge ambao ni Wakongomani lakini wenye kuongea Kinyarwanda ambao ni Wakongomani. Kuna vitu fulani ambavyo ni vya ujanja sana vinahitajika sisi wa Afrika kuzinduka, lakini hasa katika nchi za ukanda huu, kwa sababu hii vita inaweza ikaenda na ikawa ni vita ya ukanda moja kwa moja, kwa sababu kama alivyosema rais wa Burundi kwamba Ndayishimiye kwamba moja kati ya vitu ambavyo vinafanywa na serikali ya Rwanda, akiishutumu serikali ya Rwanda moja kwa moja kwa kutengeneza mikakati ya muda mrefu yenye lengo la kutaka kutawala Afrika Mashariki na Kati, jambo ambalo sasa lilimfanya Ndayishimiye, rais wa Burundi, moja kwa moja aweze kutoa jeshi lake na kwenda kusaidia jeshi la FARDC, jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ajili ya kuwaondoa hawa M23. Lakini pia akaongeza maneno katika hotuba yake akasema kwamba lengo la waasi hawa baada ya kuichukua Kongo kutokana na ukubwa wa rasilimali walionayo, moja kwa moja kibao kitageukia katika nchi ya Burundi na hatimaye kutapakaa katika nchi zingine za East Africa. Sasa hakuna cha kusubiri wala hakuna cha kungojea. Hapa ni kupeleka jeshi na moja kwa moja kuanza kupambana nao na kuwaondoa. Na hiki ndicho ambacho kilichofanyika baada ya kuwa waasi wametangaza moja kwa moja kwamba watatoka Goma na kuelekea katika jiji la Kinshasa, lakini pia watatoka Goma na kuelekea katika miji ya Kivu, lakini pia kuelekea katika miji ya Bukavu, jambo ambalo lililofanya sasa hawa wazalendo kutengeneza umoja wao wa haraka zaidi wakiongozwa na chifu ambaye anatawala katika majukumu haya ya wazalendo. Lakini mwisho wa siku ni kwamba inaonekana wazi kwamba umoja huu ambao waliutengeneza hawa wazalendo, umoja ambao wameonyesha jeshi la serikali, lakini pia umoja ambao umeonyeshwa na wanajeshi wa nchi za SADC chini ya South Africa pamoja na jeshi letu la Tanzania JWTZ, kwamba kuna kichapo kikubwa sana ambacho wametembezewa hawa M23. Wamepigwa kichapo ambacho tunasema kwa lugha ya kimjini ni kwamba kichapo cha mbwa koko. Kichapo hiki kimesababisha watoke katika yale maeneo ambayo waliokuwa wameyateka na hatimaye kurejea Goma mjini. Na leo nilikuwa nikifuatilia baadhi ya vyombo vya habari vinaonyesha wazi kwamba wanajeshi hawa wa M23 wamesalimu amri na wameanza kujiondoa katika yale maeneo ambayo waliokuwa wanayateka, lakini pia wameanza kujiondoa katika maeneo ya Goma kwa kupanda magari yao na kuanza kurudi walikotoka. Wakati huo huo, jijini Kigali kupitia rais wa Rwanda Paul Kagame, yeye anatia hofu, amekuwa anashakia kwamba amekuwa akitoa hali za tahadhari kwamba muda wowote anaweza akavamiwa. Ndugu zangu, kikubwa zaidi tunachoweza sisi kushiriki na kuondoa hii vuguvugu ni kuhakikisha kwamba umoja huu ambao umeungwa unaendelea, umoja huu ambao umetengenezwa unaendelea kwa maslahi ya Waafrika, kwa maslahi ya Wakongomani, kwa maslahi ya East Africa. Tumechoka kuona kwamba ndugu zetu, watoto wetu, wazee wetu, mama zetu ndio ambao wanapata tabu kila wakati. Mzizi pekee ambao tunauweza kuukomesha, tunapaswa kuiga kwa yale ambayo yanayofanywa na Ibrahim Traore kule Burkina Faso. Yeye jambo la kwanza alilofanya ni kuhakikisha kwamba anakata mizizi ya mataifa ya magharibi ndani ya nchi yake, kuwaondoa Ufaransa ambao ndio wafitinishaji wakubwa. Kwa hiyo hata sisi pamoja na nyinyi ambao ni Wakongomani, siri pekee ya kuweza kwanza kufanikiwa, sehemu ya kwanza ni lazima muhakikishe kwamba mnatoa mizizi ya ubepari, mizizi ya unyonyaji, mizizi ya ukoloni ndani ya taifa la Kongo. Kateni mahusiano kabisa na nchi ambazo kazi yake ni kuwagombanisha ninyi wenyewe ili muweze kugombana, muweze kuuana, muweze kunyanyasana, muweze kukimbiana, muweze kutengana, muweze kuchukiana. Na wanaofanya haya ni Ufaransa pamoja na mataifa mengine. Hakikisheni kwamba mnatumia fursa hii kujifunza na kuhakikisha kwamba mnayaondoa Mnawaondoa hawa mabeberu ndani ya mataifa haya, kwani kuendelea kuwepo, kuendelea kutengeneza mahusiano na hizi nchi za magharibi ndiyo kuendeleza ukoloni na ubepari na unyonyaji katika nchi zetu za Kiafrika, jambo ambalo sasa athari yake inarejea kwa kizazi kinachokuja kwa ajili ya kutengeneza taifa la kesho, kinarejea kwa wazee wetu pamoja na mama zetu, waendelee kuhangaika na kupata tabu. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, bado ninaendelea kukuasa kwamba una nafasi kubwa ya kubonyeza subscribe. Usisahau kubonyeza alama ya subscribe kwa mwendelezo wa makala hizi za diplomasia ya Afrika, the diplomacy of Africa, of our Africa, diplomasia inayohusu nchi zetu za Afrika, how we can help us, namna gani tunaweza kusaidia sisi kuweza kuondoka katika shida hizi. Unaweza ukacomment hapo chini na ukatoa maoni yako. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.